Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhum. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadil Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tuko hapa na lengo ni kujuzana tu na kutoa ilmu kwa watu mbalimbali na kuweza kutoana katika kiza ambacho tumefungwa kwa muda mrefu sana, na haswa kwa baadhi ya watu tu ambao wanapotosha na kutoa fasiri na maelezo yasiyo fasaha kwa baadhi ya maeneo. Na sisi kazi yetu ni walimu, tunaelekeza pale palipokosewa. Na bila shaka leo ni siku nyingine tena, lakini kabla ya kwenda huku katika maelekezo hayo, mimi napenda nitoe tanbihi kwa wale wote mnaotufuatilia. Ndugu zangu, katika chaneli yetu hii bora kabisa, leo nataka nizungumze kwamba lipo genge ambalo limeandaliwa, genge la huyu mwendokasi, na lengo kubwa kabisa ni kuandika komenti zenye ishara ya kukejeli, matusi na aina ya lugha ambazo wanazitumia katika hali za aina kadhaa. Lakini sisi tukaona hakuna namna ya kuendelea kuzifanya hizi komenti kuwa wazi, kwa sababu sisi hatutaki mambo ya Diamond pamoja na Harmonize katika dini. Maana yake hatutaki kabisa mambo namna hiyo, ushabiki, tushabikiane katika masala ya dini, mambo hayo hayapo kabisa. Dini inataka watu waelimishwe, watu waelewe katika mazingira kama haya. Lakini sasa kwa bahati mbaya, mimi ninaye jamaa yangu anafanya kazi moja katika wasanii, na yeye kazi yake kubwa kabisa anao watu wake, jamaa zake katika hilo kundi, yeye ndiyo kiongozi mkubwa. Kazi yao wao ni wakishafika ofisini hapo kwa huyo msanii ambaye sitaki kumtaja jina ni nani, akishafika pale kazi waliopewa ni moja tu, ni kukome pindi wanapofanya kazi, kwa maana wametoa mziki wao katika mazingira kama hayo, kazi yao kubwa ni kukomenti, kwa maana ya kupromoti ule mziki kuonekana unafaa na huyu mtu ni mkubwa, anapendwa na watu, amefanya vizuri kabisa katika mazingira kama haya, yanafanywa katika masala mazima ya komenti. Lakini ndivyo hivyo hivyo hawa watu kazi yao hiyo ndio inayofanya wao wanachukua mshahara, wanaendesha maisha yao kwa kazi hiyo tu. Na ndio pia unaweza kuona lipo genge na kundi la huyu mwendokasi lina mazingira hayo hayo, na wao pia wanalipwa na huyu mwendokasi kwa lengo la kuandika komenti zenye kuashiria matusi, lugha mbaya, lugha za kejeli na mfano wa hayo, na kuonesha kwamba mwendokasi huyu ndiyo mtu mkubwa, anaweza na mazingira kama hayo. Na bahati mbaya basi, na watu ambao hawajui kama hawa wapo kazini wanalipwa kwa kazi hiyo, na wao pia wanaingia kushabikia maskini, kitu ambacho tunawahurumia. Tuamke, hili ni genge limepangwa, limepewa kazi hiyo tu ya kuandika komenti ili kuona kama ndio sehemu ya kumsaidia huyu mwendokasi. Na ukiona vitu namna hii, moja kwa moja ni ishara ya kuwa huyu mwendokasi ameshindwa. Ikiwa anategemea komenti ndio ziamue kwamba yeye kafanya vizuri au amekosea, mambo hayawezi kwenda katika hali za namna hii. Sadini haiendi katika mfumo wa Kidiamond na mfumo wa Harmonize. Dini inataka watu wanyooke katika mazingira yaliyokuwa bora kabisa. Na unaweza kuona kwamba hata wanao komenti hawa watu wajirudia katika kila clip, katika kila mada inayotolewa, watu wanao komenti kwa lugha mbaya ni wale wale, na hata wanaopiga kelele kwamba komenti zimefungwa, komenti zimefungwa, ni hawa hawa ambao watu wanaofanya wanaoandika katika baadhi ya video zingine wanalalamika kwa sababu kazi imefungwa, watalipwa vipi sasa na ikiwa kazi hawafanyi? Kwa hivyo hawa ambao wanapiga kelele kwamba comment zimefungwa, comment zimefungwa, hawa wanaona sasa kibarua kimeota nyasi, hawana sehemu wanapoweza kupata chakula katika mazingira kama haya. Kwa hiyo wamefungwa midomo, namna ya kuweza kusema hawana tena. Ndio maana wanapiga kelele kwamba mfungueni, mbona comment mmefunga? Sasa hii ni dini, Hapa hakuna mambo ya Diamond na Harmonize, kwa maana hii ni dini, sio mziki. Ukitaka mziki nenda kule, kule yenyewe ni fresh tu, lakini kwenye dini hakuna vitu vya namna hii. Hii ni dini, lazima tuende katika misingi na taratibu za dini, namna ambavyo inavyotakiwa kuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu, baada ya kuyasema haya ni muhimu kwa kuwa yamekuwa ni malalamiko ya hawa waliofungwa midomo, maana yake kazi zao haziendi vizuri. Tunakwenda katika kipande cha pili, mwendelezo wa pale tulipoishia ndo tunakwenda sasa kumrekebisha, kwa kuwa sisi ni walimu, tunakwenda kumfundisha kijana huyu wa Bacho Mwendo Kasi ili ajue kwamba yeye ni mtu mdogo mno katika masala na maarifa ya kiilmu katika mazingira kama haya. Watu wa sheria wanayo maneno wanasema la yumkinu fahaman aladillati shar'iyya illa bifahami lughati alarabiyya. Watu wa sheria wanasema haiwezekani kufahamu dalili za kisheria isipokuwa kwa kufahamu lugha fasaha ya Kiarabu. Yani kila neno likae mahala pake na kwa mazingira yake. Hapo ndiyo unaweza kufasiri dalili za kisheria na ukatoa hukumu na ikaenda sambamba kwa mujibu wa Qur'an pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi, mtu ambaye hajui lugha ya Kiarabu fasaha hafai kutafsiri sheria wala kutoa hukumu, kwa sababu ikiwa atatafsiri sheria na hali ya kuwa hajui lugha fasaha ya Kiarabu, mtu huyu atapotea yeye mwenyewe na kisha atapoteza na wengine kwa kutoa fasiri isiyokuwa fasaha, kwa kuwa yeye mwenyewe binafsi hajui maneno hayo katika mazingira kama haya. Kwa mfano, msikilize huyu mwendokasi katika maneno haya na namna anavyofasiri.
Kullu hammin wa ghammin sayanjali, kila msononeko, kila huzuni, tafrani, mawazo, sayanjali, yataondoka yote ukimuita Sayyidina Ali.
Naam, nadhani ndugu zangu mmemsikia vizuri sana namna alivyosoma na namna alivyofasiri. Sasa mi naomba tu nikwambieni kitu kimoja cha muhimu hapa. Yeye alipofasiri kwamba aitwe Imamu Ali kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo ya watu, hapa kwa tunasema ni kosa, amekosea, kwa sababu kanuni namna inavyosema, kwanza lazima anajua lugha ya Kiarabu na neno linapokaa mahala ajue pia neno hilo limekaa katika mazingira gani na linalenga nini, kwa kuwa neno linabadilika kutokana na mahala linapokaa katika mazingira kama haya. Sasa huyu mwendokasi namna alivyofasiri kidogo inachekesha, hata unajiuliza ni uelewa namna gani, hata wakuku una nafuu. Sasa tunaweza kuona hapa kwamba anafasiri mwite Imamu Ali atakutatulia matatizo yako. Sio kweli,
Kullu hammin wa ghammin sayanjali, kila msononeko, kila huzuni, tafrani, mawazo, sayanjali, yataondoka yote ukimuita Sayyidina Ali.
hii ni kosa, kwa sababu hapa anayeitwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio ambaye ana uwezo wa kutatua matatizo ya waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anaitwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake Al-Aliyu, na sio kwamba anaitwa Ali kwa maana ya Imamu Ali. Hapana, vitu namna hii. Na ndio maana mtaweza kuona kwamba huyu bana uelewa wake ni mdogo sana. Hebu amkeni, amkeni kabisa, mambo hayawezi kwenda katika hali za namna hii. Na mimi nipende kuambieni, hebu sikilizeni sasa, baada ya kuwa na uelewa finyu, sikilizeni tuhuma zake anazozitoa muda huu.
Binubuwatika ya Muhammad, angalia washirikina hawa.
Ndugu zangu, hebu sikilizeni tuhuma zake katika neno hili. Neno hili linasema binubuwatika ya Muhammad, kwamba yeye anasema anatoa tuhuma watu washirikina, kisa kwa kuwa mtume, kwa kuwa Muhammad ni mtume, huo ushirikina tayari natosha. Ndugu zangu, hebu mwangalieni huyu mtu alivyo mwendo kasi.
Binubuwatika ya Muhammad, angalia washirikina hawa, angalia washirikina hawa, angalia washirikina hawa.
Hata ili pia watu kuita mtume Muhammad tayari washirikina. Wewe mwendo kasi wewe. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usicheze kabisa na dini. Wewe unafikiri hata mambo ya vijiweni bana hapa katika dini? Mambo hawezi kuwa katika hali za namna hii. Yaani ifikie Muhammad, watu wanamtaja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe na shirikina.
Hebu acha utani katika dini. Hii ni dini, hii uso udaimondi huko. Hapana, vitu haviendi katika hali namna hii. Ndugu zangu, hebu sikilizeni haya maneno namna alivyoyasoma na kuyafasiri.
Wa biwilayatika ya Aliyu, na kwa ule uwalii wako ewe Sayyidina Ali, ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, ewe Ali. Sikili, angalia vizuri, ya Aliyu mara ya kwanza hiyo, ya Aliyu mara ya pili hiyo, adrikni, nidiriki mimi kwenye mashida yangu na kwenye mambo yangu ambayo yamenitanza.
Nadhani tumemsikia vizuri. Eti haya maneno yanayosomeka wabiwilayatika ya Aliyu, wanasema kwamba na kwa uwalii wako wewe Ali. Wewe ndo kasi wewe. Unaleta utani kabisa katika dini. Hii ni dini. Unazungumza maneno namna hii. Wewe haya maneno haya umeyapata wapi ya namna hii? Alafu unakufurisha watu tu, unawapa watu shirikina. Hivi wewe kama ni mshirikina wa kwanza? Yaani hata hili neno kwamba anayekusudia hapa ni nani, wewe humjui, unashirikisha watu. Hili neno alwilaya hili limemchanganya sana huyu mwendokasi, na ndio maana akafasiri vya ovyo ovyo, na kwa kuwa ana maarifa madogo, wala sisi hatuoni shida. Hili neno wilaya ni jina la Mwenyezi Mungu, limetokana na jina la Mwenyezi Mungu linalosema alwali, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akajinadi akasema Allahu waliyul ladhina amanu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mtawala wa kila aliyemuamini katika mazingira kama haya, na ndiyo hilo neno linarudi pale wilaya, ndo maana hapa pakaja katika mazingira kama haya, lakini kwa kuwa ni mwendo kasi kidogo pakampa shida sana, na ndiyo maana iliposemwa wabiwilayatika ya Aliyu tena mara tatu, maana yake ilirudi pale pale kwa utawala wako ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena tena ikakaririwa ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira kama haya. Aliyu ni jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo hapo anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala haitwi Imamu Ali kama namna ambavyo we unavyosema na katika mazingira kama haya. Sasa lakini sasa hii ni shida ambayo uko nayo, unaleta usela katika dini. Hii ni dini, dini haitaki usela usela, mambo ya kuungaunga utoe hapo tupeleke kule, vitu haviendi katika hali namna hii. Hii ni dini, lazima una nidhamu na dini na umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa haya mambo hayaendi katika sura ya namna hii kama namna ambavyo wanafanya watu wengine katika vijiwe vyao huko. Hii dini lazima tusimame katika dini katika mazingira kama haya.
Akili yangu mimi haiko sawa.
Sisi hatushangai huyu mwendokasi kuwaambia watu ni washirikina na kwa kufurisha kwenye baadhi ya maeneo, kwa kuwa huyu ana matatizo sana, kwa sababu ye mwenyewe huyu mwendokasi huyu unayemuona hapo, huyu tayari kaishamkufurisha hadi baba yake. Sasa kama mtu anamkufurisha baba yake mzazi, sasa unategemea wewe mtu mwingine akufanyaje? Atakufurisha tu, atakwambia wewe ni mshirikina na mfano wa hayo, kwa sababu yeye kaisha sema wazi kabisa kwamba baba yake mzazi amekufa katika msimamo usio sawa sawa.
Hata katika mashehe zetu vile vile wapo wamekufa na msimamo huu, si msimamo wa sawa kabisa. Nakumbuka Mwenyezi Mungu amrahamu hata shekhe wetu Sheikh Nasr Bachu rahimahullahu ta'ala amekufa na msimamo huu. Hapa hapa nilipokaa mimi hapa kuna darsa yake ameitoa kabisa kabisa, anatetea ya kwamba mtu akiingia motoni hatoki tena, hata kama ni Muislamu akifa na madhambi akiingia motoni hatoki tena. Na huu si msimamo wa sawa sawa.
Zangu, na haya sio maneno yangu mimi, ni maneno yake yeye mwenyewe. Hebu msikilizeni namna anavyozungumza.
Hata shekhe wetu Sheikh Nasr Bachu rahimahullahu ta'ala amekufa na msimamo huu. Kuna darsa yake ameitoa kabisa kabisa, anatetea ya kwamba mtu akiingia motoni hatoki tena, hata kama ni Muislamu akifa na madhambi akiingia motoni hatoki tena. Na huu si msimamo wa sawa sawa.
Sasa katika mazingira kama haya hatakuwa na akili huyu.
Akili yangu mimi haiko sawa.
Sasa kama mtu amekufa katika msimamo usio wa sawasawa, maana yake amekufa katika msimamo wa batili, na maana ya mtu akifa katika msimamo wa batili, maana yake amekufa akiwa si Muislamu, na mtu akifa sio Muislamu, maana yake amekufa kafiri. Hata nyinyi ambao mnaoshabikia hata hili pia hapana. Wewe mwendokasi, Mimi nipende tu kukwambia nakupa usia wewe pamoja na genge lako kuwarudieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnayoyafanya siyo mambo ya sawa kabisa, na huu ni ukumbusho ambao utawafaa wanaoamini. Najua hii itakufikia na naamini kwa ukiwa na tafakari nzuri, basi mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.